Naibu Waziri wa Maji Marryprisca Mahundi ameagiza meneja wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya ya Handeni kuwa ndani ya siku 7 akishirikiana na mkandarasi anayejenga miundombinu ya maji kijiji cha Msomera kuanza kusambaza huduma ya maji. Naibu Waziri Mahundi ametoa agizo hilo kwenye ziara yake ya siku moja wilayani Handeni mkoani Tanga na kusema kuwa kuna tanki kubwa la maji limekamilika, hivyo haraka huduma ya kusambaza maji kwa kujazwa tanki hilo ianze ili wananchi waweze kupata huduma.
Ninatoa maagizo ndani ya siku 7 meneja wa wilaya wa RUWASA hapa Handeni ahakikishe unamsimamia huyu mkandarasi ambaye nimemsifia anafanya kazi nzuri. Ndani ya wiki hii moja maji yafike kwenye hili tenki. Leo ni Jumatano, ninaagiza kufika Jumatano ijayo. Tunahitaji kuona maji yamefika hapa. Thamani ya hili tenki ni kutoa maji na kuyafikisha kwenye jamii. Lengo ni kuhakikisha jamii ambayo imehamia hapa Msomera inaenda kupata maji ya uhakika, maji toshelevu, maji bombani.
Meneja wa RUWASA wilaya ya Handeni Mhandisi Hosea Mwingizi amesema amepokea maagizo hayo ya naibu waziri na ndani ya siku 3 wataanza shughuli ya kusambaza maji, ambapo kwa sasa Msomera itapata maji kwa 100% ukiacha hali ya awali ambapo hata 1% ilikuwa haifiki.
Kwa mwanzo Msomera, kabla mradi haujaanza, Msomera kulikuwa hamna kabisa huduma ya maji. Tulikuwa tunasema kuna 1% ya upatikanaji kutokana na at least yale madogo yalikuwa yanapatikana kutokana na kisima kimoja kilichokuwepo. Lakini baada ya kukamilika mradi huu, asilimia zaidi ya 100 ya eneo lote la Msomera watu watapata huduma ya maji safi na salama. Lakini tumeyapokea maagizo hayo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na tunaendelea kuyafanyia kazi, na kama mkuu wangu RM alivyosema kwamba sisi tumepewa siku 7, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ndani ya siku 3 tuweze kutekeleza agizo hilo.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe amesema hali ya upatikanaji maji katika wilaya hiyo bado ni changamoto, ila mpaka sasa zaidi ya shilingi bilioni 10 zimepokelewa kutoka serikalini ndani ya mwaka mmoja uliopita na zitaweza kupunguza shida ya maji iliyopo.
Kipekee tumepata fedha zaidi ya bilioni 10 ndani ya mwaka mmoja tu. Hii haijawahi kutokea. Kati ya hizo bilioni 1.3 ni pesa za mradi wa Uviko ambazo tumepewa Handeni mjini na halmashauri ya wilaya Handeni. Tunachoweza kusema kwa ujumla ni kwamba tunamshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kwa dhati ya moyo wake kuiishi kauli yake ya kumtua mama ndoo.
Mbunge Handeni Vijijini John Salu kwa upande wake ameongeza kuwa licha ya kuboreshwa miundombinu ya maji, ipo mingine mingi tayari serikali imeshaifanyia kazi na kusababisha huduma nyingi za kijamii kuwa bora katika kijiji cha Msomera.
Maji hapa palikuwa ni porini, palikuwa na kiu kubwa sana ya maji, lakini maji yashakuwa bwerere. Na vile vile sio upande wa maji tu, upande wa barabara. Hapa palikuwa hakuna barabara kabisa, lakini sasa hivi panapitika, na kama mlivyoona wakati mnakuja mmekuta makalavati kadhaa yanajengwa na madaraja makubwa nayo yanajengwa kuhakikisha kwamba Msomera panafikika vizuri. Lakini sio hilo tu, hata umeme umesambaa kila mahali, na leo hii tunawasha umeme kwenye.
Jumla ya wakazi 1497 tayari walishajiandikisha kuhama kutoka Ngorongoro kuhamia Handeni baada ya serikali kuanzisha mchakato wa kuwapa makazi Msomera. Kutoka hapa kijiji cha Msomera, kata ya Misima, wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.